Au vipi? Bana, usiku wa jana ulikuwa mrefu kiaina.
Yeah.
Tulipata chance ya kuona moja kati ya female artist wanaofanya poa sana kwenye game ya Bongo Flava. Hapa namzungumzia the African Princess herself, Nandy.
Hivi unajua jina halisi la Nandy? Eh?
Nalifahamu.
Anaitwa Faustine
Anaitwa Faustina Charles Mfinanga, si ndio?
Mfinanga. Ukimsikia Nandy basi unajua umemwona kama aka kajina ka brand. Njoo kwenye jina la ubatizo unaweza ukakimbia.
Unaweza ukashtuka bana. Weka wazi kwamba anahitaji kupishwa mwaka 2024 kwa sababu ali announce kwetu kwamba Nandy Festival is coming, is on the way, au vipi?
Tumpishe Nandy. Yeah. Festival 2024. Yeah.
Then baada ya hapo kwenye infotainment pia tukawasanua wanetu when it comes to mikoa ambayo mkoa wa kwanza, yes, ilikuwa mkoa wa kwanza ambao wataenda kuchapa hiyo Nandy Festival.
Nandy atapita. Yeah. Yes.
Tukawasanua wanetu kwamba ni mkoa wa KG Kigoma.
Kigoma mwisho wa reli.
Sasa jana tumejua ni tarehe ya show, lakini pia tumefahamu list ya wasanii ambao watakuwepo pale kukinukisha kinoma noma.
Yeah. Tarehe ni 7, eh? Manake this weekend kinaenda kunuka.
Mzee wangu. This weekend kinauma.
Washikaji zetu wa Kigoma bana, kama hujajipanga kuhakikisha kwamba una enjoy Nandy Festival 2024, bana ukae mkao wa kula, kwa sababu wanasema kwamba Kigoma wapishwe sasa.
Kama
Unajua kutoka Dar es Salaam mpaka Kigoma mzee, parefu kinoma.
wapishwe. Kasulu na katika
Kibondo, maeneo ya Kibondo.
moja kati ya watu ambao wamenifurahisha sana jana wakati nafuatilia lile tukio alikuwa ni Hyperman tuseme, au MC wa shughuli.
Au msemaji.
Alikuwa ni msemaji bwana. Aisee, ameongea maneno mengi sana.
Hatari sana.
Anaitwa Bill Level Baba Levo.
Baba Levo.
Alikuwepo pale kumsupport Nandy, lakini pia kumsupport Bill Nass.
Bill Nass, Bill Nenga.
Yes, anasema yeye ndo tajiri yake huyu.
Yeah, of course.
Anamkopesha mamikopo na nini.
Umesikia Baba Levo alichokisema? Baba Levo anakuambia back in days before hawajatoka kwenye muziki, lakini pia this time kwenye hizi harakati ambazo anazifanya. Anakumbuka kuna kipindi ambacho walikuwa wanakutana na Bill Nass, walikuwa hawana mkwanja kabisa, yani walikuwa tupu mfukoni nini, wanakula kumbi kumbi.
Yes, nilisikia hiyo kumbi kumbi, nikamwambia da bwana.
Washikaji walikuwa wanakula kumbi kumbi, alafu wanaenda kwenye show zile za 15,000, 5,000, 10,000, safi tu, maisha yanaendelea kama kawaida na wanaendelea kutisha kama kawa, si ndio? Kwa hiyo this time wanasema kwamba anaanza kumuomba Bill Nass hela sasa kwa sababu washatoboa na nini.
Kuna kanamna fulani hivi.
Na kwenye masuala kama haya Baba Levo yuko vizuri sana. Uliweza kumuona jana tayari ambapo alikuwa anaprovoke kuhusiana na Nandy Festival.
Yes, ndio alikuwa ana vibe, alikuwa na hype, unajua.
Yeah, of course.
Akaulizwa swali pia kuhusiana na issue ya Nandy, aliulizwa swali of course, akaambiwa bana, hebu tuweke wazi gharama za kuendesha issue kama festival.
Yeah. Kama festival kama hiyo hapo.
Ukizingatia mikoa ambayo umeplan kwenda. Unajua Nandy ataenda mikoa zaidi ya ni mikoa 8? Yes, ataenda mikoa 8, yes.
8, kama 8, zaidi ya 8 nimesema. Yeah.
So zile gharama sasa za show nzima zinaweza zikakosti shilingi ngapi?
Bei gani mzee wangu? Kwa sababu unajua mikoa 8 sio kitoto, maana hapo unasafirisha wasanii sio chini ya 10, si ndio?
Bwana bwana. Sio kitoto.
Ambao wanaenda kuperform na kisha kwamba wasanii wanalala hoteli kali, wanakula vizuri, lakini pia transport.
Wanalala, wanakula, unawalipa pia.
Baba Levo anakuambia uwezo kumtoa msanii from Dar es Salaam to Kigoma afu akapanda basi, lazima akwe mwewe nini, mambo yaweze kwenda sawa.
Unampandisha basi. Unajua.
Kwa hiyo akatupa
Kwa akatupa average, akasema sio chini ya milioni 600.
Acha basi mzee wangu. Milioni 600 unajua sio kitu kidogo eh?
Sio chini ya milioni 600 mzee wangu.
Yaani milioni 100, 200 mpaka zinafika 6.
Kwa hiyo 300, mpaka zinafika 600 mzee baba. Just imagine hizo cost za
Ni hatari, ni hatari. That's why tunasema ni superwoman. Ni mwanamke ambaye amejipata tayari, lakini pia anahakikisha kwamba tasnia ya burudani inaendelea kukiwasha kinoma noma.
Superwoman of course. Hata kama kuna watu nyuma yake, lakini anaonyesha kwamba she deserve kuwa mbele yao.
Yeah, of course. Yeye ndo kiongozi, yeye ndo idea yake ile, na yeye ndo anahakikisha kwamba kila kitu kinaweza kwenda sawa, japokuwa kuna watu wanaweka mikwanja yao pia.
Yes. Brand yake anaitumia vyema. Yeah, for sure.
Yes. So
So that was all about hiyo issue ya Baba Levo na nini hiyo siku ya jana.
tupe listi, tupe listi, tupe listi.
Sasa tunakuja kwenye list sasa. Bana, this list bana, Nandy mwenyewe alisema, akatuambia watoto wa kike watakuwa wengi sana. Imeshazoeleka kwamba yani ili wana waonekane kama wenyewe ndo wakali.
Hii si show ya kina mama.
Yani show ionekane kali, lazima wana wawe wa kutosha.
Si ndio?
Unajua. Lakini Nandy amekuja kuonyesha hii issue, akasema bana, sio lazima wawepo wana, unajua.
Tupe list.
Hata kama wanaweza kuwepo watoto wazuri tu, alafu show ikauma kinoma noma.
Yeah.
Kwa hiyo anasema kwenye hii list kuna wasanii almost, yani I mean kwenye show, kwenye tour nzima, wasanii wa kiume wanaweza wasizidi 6.
Akianza na Bill Nass.
Wanaweza wasizidi 6.
Baba watoto, alafu ndo wengine wanafuata fuata, si ndio?
Wengine wanafuata. Sasa miongoni mwa wasanii ambao wametangazwa jana, wametambulishwa jana kwenye ambao wataperform kwenye Nandy Festival 2024, tupishe.
Tupishe bana, tunaanzia Kigoma, si ndio?
Tupishe.
Hatari.
Unajua zile. Wa kwanza alikuwa ni Lulu Diva.
Lulu Diva, Divana.
Msanii wa kwanza kutambulishwa alikuwa ni Lulu Diva, Divana kutokea wapi? Kutokea Bongo.
Ni Bongo, Tanzania 255, si ndio?
Mtoto mzuri. Dada yake na Idris huyu.
Hatari sana.
Msanii wa pili mtoto bwana.
Mtoto mmoja mrefu hivi ameenda hewani, twiga moja hivi la hatari.
Liko kwenye Jua Kali pia kama unakumbuka.
Una mtoto mzuri. Yes, yupo kwenye Jua Kali namuona.
Linatumia jina gani Jua Kali pale? Yuko na kina Maria pale na kina nani?
Mzee wangu unafuatilia.
Hatari sana, anaendelea kutisha. Oh, mimi nafuatilia tasnia. Unajua wabongo bana huwa tuna base upande mmoja.
Kuna ile kasumba fulani.
Unajua ukiwa una support vitu vya bongo, it's better ukasupport filamu, ukasupport bongo music, maana yake ukasupport bongo flavor, lakini pia ukaendelea kusupport hata na wale watu ambao wanafanya sanaa tofauti tofauti kama wachekeshaji na nini, ili kuhakikisha kile kitu kinaenda kwenda sawa. Kwa sababu without watu ambao wanacheki this time kupitia the infotainment, wasingekuwa wanatusupport kwa ajili ya kuview kile ambacho tunakifanya, tungekuwa nothing mzee, tungekuwa hamna chochote tunachokifanya.
Lakini ndo nyie ambao mkiwa ndani mnacheki Jua Kali afu mkitoka nje, ah, movie za kibongo hamna bana.
Hatuangalii chochote sisi.
Hatuwezi kuangalia sisi.
Sasa hiyo ni mbaya hiyo, unakuwa una fake life.
Mimi nacheki movie za mbele.
Mimi of course mimi nikwambie ukweli tu. Hata kama mtu anaziponda movie za bongo, sio anaponda bongo flavor, matamasha kama kina Nandy wanaandaa.
Yes.
Eh bana, mimi na support kinoma. Hata kama sipendi mimi nikikutana nacho, mimi naishi nacho, tunaendelea kusupport na angalia vile ambavyo tunaendelea kupiga hatua na vitu vingine kama hivyo.
Yeah.
Tupe list mzee, tupe list.
E bana, msanii mwingine ni Chino Wanaman, Chino Kid.
Chino Wanaman.
Chino Kid pia ametambulishwa jana kwenye jumba la Nandy Festival kwamba atakuwepo miongoni mwa wasanii ambao wataenda Kigoma kukinukisha na kukiamsha balaa kinoma noma.
Yeah. Hivi unajua Chino this time it's like kama huu mwaka mwanangu huyu mchizi ameendelea kupata ma blessing ya kutosha.
Blessing kama ngoma yake.
Kwanza yuko kwenye tuzo this time, tunafahamu kwamba anawania kile category ya msanii bora chipukizi, au sio?
Yes.
Lakini pia tumemwona Chino kwenye show tofauti tofauti. Tunajua kwamba Mbosso Khan Mushedede alikuwa Muleba pale nini kuhakikisha kwamba anakichafua kwenye ile show ambayo aliandaa. Tumeweza kuona kati ya wasanii ambao waliweza kutokea kwenye listi ya watu ambao wataenda kukichafua Muleba, nazungumzia Kagera, tuliweza kumuona Chino. Lakini pia tumeona makolabo makali ambayo anafanya na wasanii ambao wamefanya poa sana kwenye game ya Bongo Flava kipindi cha nyuma.
Chino Wanaman.
Tumeweza kuona ngoma na Rich Mavoko, si ndio? Lakini pia tumeweza kuona amefanya ngoma na wasanii wengi ambao ukimwangalia Chino ni mtu ambaye alikuwa ana dance, lakini this time anaendelea kufanya muziki wa Bongo Flava.
Yeah.
So shout out sana kwa Chino Kid.
Na anaupatia, unajua amesifiwa mpaka na vichwa. Unajua Fid Q alisema hapa kibongobongo hamna hyper noma kama Chino Wanaman kwenye nyimbo.
Na alifanya naye ngoma pia, si ndio?
Yes, walifanya ngoma mbili.
Ngoma mbili, si ndio? Yeah.
Ilikuwa Kibabe na Mbinguni.
Hatari sana.
Unajua ilikuwa hivyo.
Mambo ni mengi, muda ni mchache.
Yes, that's all about Chino Wanaman. Alafu mwaka wa Chino.
Bana, ni mwaka wa Chino, aendelee kufanya makubwa, si ndio?
Hapa sasa kuna mwanadada mwingine ambaye alitambulishwa anafahamika kama Baby Drama.
Baby Drama. Huyu ni dancer huyu.
Baby Drama huyu ni dancer lakini pia ni DJ.
Yeah. Hivi kumbe huwa anakichafua kwenye masuala fulani.
Na ana balaa.
Chiki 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 chiki, hatari.
Huyu mtoto hafai. Multi talented yao.
Baby Drama hatari sana.
Baby Drama mwenyewe alitajwa kwenye list pia ya watu ambao wataenda kukinukisha Kigoma. Sasa sijajua kama ataenda kudance, unajua Sijajua sasa, lakini hizo ndo faida za kuwa multi talented.
Sasa anaenda kupiga mziki, anaenda kudance au anafanyaje? Yeah.
You never know, anaweza akapiga mikwanja mara mbili.
Of course. Anapiga kwenye mziki, kwenye mashine pale, alafu anaenda tena kwenye kudance.
Si ndio mzee wangu?
So mbaya, so case. Lakini pia hata appearance yake pia, unajua watu wanajua Baby Drama anajitaga, kuna jina anajitaga.
Appearance yake amekaa kistaa.
Jitaga gang.
Gang, yes.
Gang, gang, hatari sana.
Bwana, jamaa na mitandao wewe.
Noma noma, noma.
Wewe na mitandao bwana mpo hivi yani.
Ni hatari. Mitandao ya kijamii ndo sisi na sisi ndo mitandao ya kijamii. Kwa hiyo usipopitia mitandao ya kijamii kina nani wanaweza kuipitia ili kujua hizi harakati ambazo zinaendelea?
Nakubali. Si ndio?
That's why tunakuwa na madini mengi sana kupitia the infotainment.
Of course, that's it. Okay, Angela alitambulishwa pia.
Anayefuata
Shishi Baby alitambulishwa pia jana.
Masuala ya masotojo pia yatakuwepo kule, si ndio?
Bana, Kigoma wanaenda kula, wanaenda kuburudika na muziki pia.
Unakula unajigaragaza, afu unakula show za wasanii wakali.
Kula kujigaragaza. Lakini pia moja kati ya watu ambao wamefanya poa pia wakati wa utambulisho alikuwa ni Frida Amani.
Yeah.
Mimi nilishuhudia hilo, nilitazama namna ambavyo alikirukisha. Alipiga mistari yake fulani hivi ya ngoma yake alifanya na Young Lunya inaitwa Mwanangu mambo yapo huku wapi?
Frida ana hatari. Hatari. Huku wapi?
Yapo huku kwetu wapi?
Hatari.
Akachana pale kinoma noma. Frida Amani pia ni moja kati ya wasanii ambao wamealikwa kwenda kwenye Nandy Festival Kigoma.
E bana, Kigoma mtafutie Frida mchizi. Unajua mimi mara ya mwisho napiga story na Frida, it's like aliniambia kwamba yeye ana hate love. Yaani maana yake hataki kabisa masuala ya sijui kuwa na boyfriend sijui na nini. Washikaji zetu wa Kigoma, mfanyeni swala bwana. Huyu dada yetu ambaye anatokea all the way from Arusha, mfanyeni mchakato wote bana, apatiwe mchizi wa Kigoma. Amuingize kwenye ile deep in love, alafu it's like ampende na nini. Tuweze kuona ni kweli kwamba ile hip hop ya Frida ndo amesema I hate love kwamba hawezi akaingia kwenye mahusiano inakuwaje? Na Frida anaweza akatusikia kupitia the infotainment, ndio?
Ndio. Yes, lakini pia Frida Amani nowadays sijui yuko up to nini, lakini naona kuna picha fulani aliposti kwenye Instagram yake.
Tukiona kule Kigoma pia.
Picha za Bikidude.
Bikidude.
Umeona eh? Sasa sijajua Frida anataka kutuletea project au nakuja kama Bikidude mzee wangu.
Anasema nakuja kama nani? Nakuja kama Bikidude.
Sasa sijajua kuna namna fulani anatufikishia ujumbe kuhusiana na game yake labda, au kuna chochote ambacho ametuandalia sisi mashabiki.
Inawezekana kuna kitu kwa sababu wasanii wanatumia hizi njia kuhakikisha kwamba kama kuna kitu wanakiintroduce, kuna namna fulani wanatafutaga njia za kutengeneza attention, then ndo waje kuintroduce ile kitu ambacho wanataka kukifanya pia.
Yes.
Okay, apart from Frida Amani, mwanetu shemeji yao sasa na kina Nandy anaitwa Whozu.
Whozu. Chibaba.
Huyu ni Whozu Chibaba. Baba Levo akasema mume wa Wema Sepetu.
Hatari sana. Na yeye atakuwa ndani. Kwa hiyo tutegemee kumuona Malkia Wema pia.
Yes, Whozu pia atakuwepo ndani. Malkia Wema, yes.
Sababu tu wanafuatana sometimes.
Wema ni supporter sana wa muziki, of course.
Yeah.
Lazima atakuwepo tu, of course. Mkali Mario japo alikuja kwa kuchelewa pamoja na Jinako watakuwepo pia.
Watakuwepo pia.
Kuna huyu mwanadada ni talent fulani vikali sana.
Talented girl.
Anaitwa Jolie.
Jolie, yeah.
Sijui kama wengi watoto wao hapo karibuni hao wanaweza kawa wamjui.
Watoto 2000 ya Gen Z tunawaita. Gen Z hawezi wakamjua Jolie.
Wanaweza kawa wamjui huyu dada Jolie. Ni bonge moja la artist, bonge moja la singer, bonge moja la performer. And of course tumeona atakuwepo kwenye Nandy Festival.
Kwa Nandy it's like kama kawapendelea washikaji zetu wa Kigoma, kuwapelekea Jolie, si ndio?
Kigoma wanapelekewa vichwa. Yes, Kigoma of course wataenjoy muziki mzuri.
Yeah, sure.
Lakini pia Yami of course ni mtoto wa lebo African Princess.
Yeah.
Kwa hiyo yuko pale. Yami.
Yami lazima awepo, si nyumbani pale, burudani iko nyumbani, kwa nini asiweze kutisha?
Pale ni nyumbani, kwa hiyo list imekaa kama hivyo, yes, including wale ambao kuna wasanii wa Singeli pia, lakini pia wapo ambao bado sidhani kama list itakuwa imeishia hapo.
Kwa hiyo list imekaa kama hivyo, si ndio? So mbaya, so kesi.
Kwa ninavyomjua Nandy, yes.
List itaendelea. Nandy ana hatari na amekuambia kwamba this time amepania kwa sababu Nandy Festival inaenda kuwa ya kizazi kabisa, umeona bana. Lakini pia amesema ya apishwe, maandalizi ni ya kutosha, wasanii ni wa nguvu kabisa.
Yani anataka kupishwa.
Kwa hiyo tutegemee show la kibabe sana kupitia Nandy Festival 2024 na tutakuletea update zote za kile kitu ambacho kinaweza kuendelea. Lakini pia Baba Levo kuna kitu aliweza kukizungumza, it's like akaulizwa kuhusiana na kufanya kazi na Nandy, lakini pia yuko kule Wasafi, tunajua kuna Wasafi Festival na nini.
Yes. Nandy, yes.
Akasema watu ambao watanipa mkwanja mapema, ambao watanilipa mapema ndio watu ambao nitafanya nao kazi.
Mimi naruka na hao.
Lakini pia ameonyesha kwamba Diamond Platnumz mmoja kati ya mchizi ambaye amemwambia nenda kamsupport Nandy. Unajua Baba Levo ni mtu ambaye huwa anafuata sana kile kitu ambacho bosi wake Diamond Platnumz anaweza kukizungumza. Kwa hiyo kuona appearance ya Baba Levo kwenye issue ya kutangaza list ya wasanii ambao wataenda Kigoma, lakini you know that Baba Levo ni from Kigoma, pia ni mtu amezaliwa Kigoma, kwa hiyo anaujua ule mkoa vizuri.
Yes.
Inawezekana Nandy akaona sio mbaya kama nikimsogeza B Level kuhakikisha kwamba anafungua njia, si tuende tupishwe tuingie Kigoma tukafanye show fulani la kibabe, alafu tuweze kusogea mikoa mingine.
Turudi mikoa mingine, yes.
So mbaya, so kesi. Lakini kitu kingine ambacho nimekiona pia ningetamani tukizungumze na mshikaji wetu ambaye anacheki this time kupitia The Infotainment, anaweza akadrop comment yake, si ndio? Kuhusiana na ile list ya wasanii wote ambao tumeweza kuwaona, si ndio? Tutegemee show ya namna gani?
Yeah.
Yani it's like Nandy Festival inafunguliwaje yani? Yani it's like inaweza ikawa ya kawaida au kinaweza kikawaka kinoma mpaka tukasema hello, huyu ni Nandy au ni inakuaje? Unajua zile. Wewe unategemea show ya namna gani mzee wangu kule Kigoma tarehe 7 this weekend?
Of course. Kuna wasanii sitaki waniangushe.
Yes.
Yes, kuna wasanii wangu ambao sitaki kabisa waniangushe.
Kama nani?
Of course wote tunamfahamu Frida Amani ni rapper mkali.
Yeah.
Kwa hiyo kuna namna fulani hivi hip hop inachukuliwa na nini, haina mashabiki. Kwa hiyo mimi natamani sana kuona Frida pamoja na watu wote ambao watapata shavu la kwenda kuperform Nandy Festival ambao ni rappers kama Jinako pia.
Yeah.
Yaani watafute namna fulani hivi ya kuendana na hao watu.
Wakichafue. Yeah.
Unajua yani hao maneno fulani ya kwamba hip hop sijui nini sijui nini haina mashabiki. Hebu wakaifute hiyo dhana.
Hip hop waifute hiyo dhana ya.
Yani kupitia Kigoma mimi natamani sana waende kukinukisha. Hip hop pia ni mziki ambao unastahili kusikilizwa. Kwa hiyo una deserve upendo pia una deserve love kama ambayo wanapewa wasanii ambao ngoma zingine wewe Selemani, ngoma za Bongo Flava namaanisha hizi R&B na nini na nini na nini.
Yeah, sure.
Kwa hiyo natamani sana kuona wasanii wa hip hop wakifanya poa zaidi. Though najua lazima wasanii wajipange na nini, ila natamani iwe zaidi ya namna ambavyo wamejiandaa yani.
Lazima wakichafue. Na pia unajua mkoa kama Kigoma ni moja kati ya mkoa ambao of course kwenye hizi burudani za hizi show ambazo zinafanyika kama Nandy Festival, lakini pia kwenye zile show za wasanii mara nyingi Kigoma hazifiki. Kwa hiyo it's like unajua Kigoma wakiambiwa tunawaletea Nandy Festival, maana yake wanajua kinaweza kikawaka sana. Kwa hiyo it's like pia I'm sure that vibe litakuwa la kutosha, lakini pia tunajua wabongo sisi tunapenda burudani. Kwa hiyo ukiambiwa bana kuna Nandy Festival alafu kiingilio bei rahisi kinoma noma, yani it's like mpaka nimeshangaa. Yaani kwa wale watu ambao wanaendaga kuangalia game kwa Mkapa, ule mzunguko ile, zile bei za mzunguko zile 5,000 tu mkononi, unaingia zako una enjoy show kama kawaida, kinawaka, mambo yanaweza kwenda fresh kabisa.
Mule mule.
Mimi niseme tu shout out sana kwa Nandy au sio bana, lakini pia big time kwa wasanii wote ambao wameweza kuwa listed kwenye ile nafasi ambayo imewekwa kwa wasanii kwenda kuperform Nandy Festival 2024.
Show ya kibabe. Yes, big time, sure.
Kikubwa ni kwamba kupitia The Infotainment update zote tutawasogezea na kila kitu kitaweza kwenda fresh, au sio? I'm sure that imenyoka.
Hiyo imenyoka mzee wangu.
Imekaa kwenye.